Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi ya Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Kabla ya undani wa taarifa hii, nakukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado huja subscribe, na karibu sana JMTV. Ndege aina ya helikopta ya Urusi ya KH-32 imeripotiwa kuharibiwa katika uwanja wa ndege wa Ostafyevo mjini Moscow, ambapo shirika la ujasusi la jeshi la Ukraini HUR limeripoti kuhusu kuharibiwa kwa ndege hiyo mnamo Aprili 26, ambapo helikopta hiyo iliharibiwa kutokana na operesheni maalum ya jeshi hilo la Ukraini huko nchini Urusi. Helikopta hiyo ya Kamov KH-32 ya Urusi inaweza kutumiwa kama usafiri wa abiria na mizigo, kusaidia shughuli za utafutaji na uokoaji, kujenga ujenzi, kupakia na kupakua meli na uokoaji wa dharura. Kitengo kilichoharibiwa cha vifaa vya anga kilitumika na serikali ya mchokozi kwa maslahi ya kituo cha anga cha Moscow, hasa kusaidia operesheni za jeshi la Urusi na wavamizi. HUR iliandika hivyo kwenye mtandao wa Telegram juu ya taarifa ya kuharibiwa kwa ndege hiyo. Kituo hicho cha ndege aina ya Ostafyevo Airfield kilichopo maeneo ya kusini mwa jiji la Moscow kinamilikiwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi na kinaendeshwa kwa pamoja na Gazpromavia ambayo ni sehemu ya kampuni kubwa ya nishati nchini humo. Ukraini imeimarisha mashambulizi dhidi ya walengwa wa kijeshi wa viwanda nchini Urusi wiki za hivi karibuni, ambapo operesheni ya pamoja ya ujasusi wa jeshi na wanajeshi inaripotiwa kupiga uwanja wa ndege wa Yeysk, Engels 2 na Kursk mnamo mwanzoni mwa mwezi huu Aprili. Urusi inadaiwa kupoteza ndege saba za kijeshi wakati wa shambulio la ndege isiyo na rubani katika uwanja wa ndege wa Yeysk huko Krasnodar Krai nchini Urusi. Shirika la usalama la Ukraini SBU pamoja na jeshi la Ukraini linadaiwa kutekeleza shambulio dhidi ya kituo cha ndege cha Urusi cha Morozovsk usiku kucha mnamo Aprili 5, kwa mujibu wa ripoti kutoka vyanzo vya habari vya Ukraini vimedai kuwa Su-34 mpiganaji wateguaji na wapiganaji wa Su-27 waliripotiwa kutegemea kwenye uwanja wa ndege. Pia kitengo cha huduma ya usalama wa Ukraini SBU ulianzisha mashambulizi ya ndege zisizo na rubani dhidi ya mitambo miwili ya kusafisha mafuta na viwanja vya ndege vya kijeshi katika eneo la Krasnodar la Urusi mnamo Aprili 27. Ambapo katika wiki za hivi karibuni vikosi vya Ukraine vimeanzisha msururu wa mashambulio ya ndege zisizokuwa na rubani yaliyolenga kuharibu sekta mafuta ya Urusi ambao ni muhimu kuendeleza juhudi za vita huko Moscow. Katika mmoja mashambulio ya hivi karibuni, jeshi hilo lilipiga mabohari mawili ya mafuta katika kituo cha Smolensk Oblast cha Urusi mnamo Aprili 24 na kuharibu mita za ujazo 26 za mafuta. Drones hiyo ilipiga vituo muhimu vya kiteknolojia katika eneo la Iriski na Slavyansk vya kusafisha mafuta usiku kucha Aprili 27 na kusababisha moto na kuhamishwa kwa baadhi ya wafanyakazi. Vikosi vya ulinzi vya SBU na Ukraine pia vilipiga ndege za kijeshi za Kushichoviskaya, ambapo makumi ya ndege za kijeshi, radars na vifaa vya shughuli za vifaa vya elektroniki vilishambuliwa. SBU inaendelea kulenga vyema vifaa vya kijeshi na miundombinu ya nyuma ya mstari ya maadui na kupunguza uwezo wa Urusi kupiga vita. Lakini Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai majeshi yake yaliangusha takriban ndege 66 za Ukraini zilizokuwa na rubani katika eneo la Krasnodar na ndege nyingine mbili zilizokuwa na rubani katika eneo la Crimea lililonyakuliwa. Veniamin Kondratyev, gavana mkoa wa Krasnodar wa Urusi, alisema kupitia mtandao wa Telegram ya kuwa Ukraini ilijaribu kushambulia vituo vya kusafisha mafuta ya kienyeji na miundombinu katika na lakini pia ilidai hakukuwa na madhara makubwa kulingana na ripoti ya maelezo ya gavana huyo, ambapo ndege zisizo na rubani zaidi ya 10 zilizuiwa katika wilaya ya Slavyansk, Kuchichovinsky na Seversky. Roman Sinimagoviski, mkuu wa wilaya ya Slavyansk, alisema kuwa ndege zisizo na rubani zililenga kiwanda katika mji wa Slavyansk on Kuban ambako kunapatikana kiwanda cha kusafisha cha Slavyansk. Sinimagoviski hakubainisha kituo gani Kilishambuliwa, lakini alisema kuwa safu ya utilization ya mmea huo ilikuwa imeharibiwa. Idara ya kikanda ya huduma ya dharura za Urusi iliripoti moto katika kiwanda cha kusafisha huko Sloviansk. Pia aliongeza kuwa tayari walikuwa wamefanikiwa kuuzima. Vyanzo katika mtandao wa Telegram za Urusi ziliripoti kuhusu shambulio hilo la ndege isiyo na rubani katika eneo la Krasnodar na kuchapisha video zinazoonyesha mlipuko mikubwa huku shambulio hilo likidumu kwa takriban lisaa moja. Migomo dhidi ya miradi ya nishati ya Urusi imesababisha uchambuzi kutoka kwa Marekani, huku maafisa ambao wameweka wazi kuwa Washington haiungi mkono mashambulizi ya Ukraini kwenye vituo vya kusafisha mafuta, wakitaja hofu kuwa inaweza kutishia soko la nishati duniani. Japo Rais Volodymyr Zelensky aliwahi kusema jeshi lake kufanya hivyo ni haki, sababu jeshi lake bado liko imara dhidi ya kile ambacho jeshi la Urusi linaendelea kufanya au inaendelea kufanya operesheni zake katika nchi yake hiyo ya Ukraini. Na hii ndiyo taarifa ya shambulizi kubwa ambayo pia jeshi la Ukraini imeweza kulifanya katika nchi ya Urusi dhidi ya vita ambavyo mpaka sasa vinaendelea katika mataifa hayo mawili baina ya Urusi na nchi ya Ukraini. Asante sana kwa muda wako, pia karibu baadaye kwa ripoti zote kutoka huko uwanja wa mzozo. Kumbuka tu kugusa neno subscribe kama bado huja subscribe. Hii ni JMTV.